Mungu akajua kwamba ili nikomboe hao watu kwa sababu nimewapenda, kulingana na vile anasema kwenye kitabu cha John 3:16, ili niwakomboe lazima nimnyweshe shetani damu mpaka afurahie, mpaka aridhike, ndio awaachie hawa watu. Ndio maana nimesema kwamba ukitaka kumtega simba au mletei chai ya kanywa ama majani, shetani simba huwa anakulanga damu. Shetani yani simba huwa anakulanga nyama, naye shetani huwa anakunywanga damu. Mungu akaangalia akaona kwamba nikimpea mali tayari shetani ako na mali, alimnyang'anya Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni, akamiliki mali zote za ulimwengu. Akaona kwamba nikimletea dhahabu na fedha, hakuna dhahabu na fedha ambayo hana, ako nazo zote. Akaangalia akaona kama nikimpea mwanadamu mmoja hapa duniani, wanadamu wote damu zao zimechafuka, ziko na laana, kwa hivyo haiwezekani, ziko na magonjwa, ziko na utasa. Akaona haiwezekani. Akaangalia akaona ile damu inaweza ikakomboa hawa watu ambayo iko na dhamana na damu ambayo ni mingi, ni damu ya Yesu Kristo isiyokuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile damu ambayo unaweza nikamnyweshe shetani akalewa mpaka akaachia watu ni damu ya Yesu Kristo. Sasa kuna mtu ambaye ananiuliza swali hapa kwamba kwa nini hii damu ya Yesu Kristo inatumika kila siku lakini haiishi? Yaani kwamba tunasema namwaga damu ya Yesu Kristo, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kila wakati, lakini damu haishi. Kwani Yesu alikuwa na damu lita ngapi? Kwamba hii damu tunaitumia kila wakati na haijawahi kuisha. Kwa nini tunaitumia na damu ya Yesu haishi? Na hapo ndio unafaa unisikilize kwa makini kwamba damu ya Yesu Kristo, ujue kitu ya kwanza, Yesu ni Mungu. Pamoja na kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu alikuja na mwili wa mwanadamu hapa duniani, lakini yani pamoja kuwa Yesu ni mwanadamu, pia Yesu ni Mungu kwa 100%. Na maandiko anasema ya kwamba Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ana mwanzo na ana mwisho. Kama vile Mungu ana mwanzo na ana mwisho, pia damu yake haina mwanzo na haina mwisho. Damu yake inaweza ikajaza ulimwengu wote, ikajaza mbinguni, ikajaza kila mahali. Ndio maana tukiitumia damu ya Yesu Kristo haiwezi kuisha, maana ni damu ya Mungu ambaye Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaangalia akaona kwamba kama nikitumia damu ya mwanadamu mmoja, kuna wakati hiyo damu itaisha. Kama vile kondoo alikuwa anachinjwa kila wakati, lazima uchinje kondoo ukikosea, ukifanya kosa. Akajua mtindo utakuwa hivyo hivyo, kwamba mtu akikosea itakuwa mwanadamu anatolewa kafara, ama mbuzi ama ng'ombe ama kondoo anatolewa kafara, ndio mwanadamu anasamehewa. Mungu akaamua atoe damu yake, damu ya mwanao ambaye mwanae ndiye Mungu sasa, Yesu Kristo, ambayo ile damu haina mwanzo na haina mwisho, kwamba mimi nikifanya dhambi nitaenda nikiwa nakimbia, natoa damu, yaani nasema shetani, nakupea hii damu ya Yesu Kristo kunywa na uniachie. Na kwa sababu damu ya Yesu haina mwisho, haiwezi kuisha. Ni kama vile ni damu ya Mungu. Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Hata leo hii tunapoongea, ukitumia damu ya Yesu Kristo, si eti kwamba itaisha, hapana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza, maandiko yanasema watoto wangu na waandikia msije mkatenda dhambi, lakini ikitokea kwamba mmetenda dhambi, tunaye mkombozi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Anasema najua nyinyi ni watoto, kuna mambo hamjayajua. Najua mmeokoka jana, kuna vitu hamjavijua, lakini nawaandikia msije mkatenda dhambi. Lakini ikitokea mmetenda dhambi, tuko na damu ya Yesu Kristo, ambayo ile damu haiwezi ikapungua hata uitumie kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 20, maandiko yanasema tulinunuliwa kwa damu Akatufanya watu wake. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo pia huwa inatumika ili kununua. Kama vile unaendanga kwenye duka ukiwa umebeba pesa, unasema nataka sukari, unasema nataka unga, unasema nataka mkate. Hivyo ndio damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa kiroho huwa inatumikanga katika kununua, kukununua wewe, kununua mavazi yako, kununua chochote ambacho unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana topic yangu nimesema topic yangu leo hii ni maduka kusikonunuliwa kwa pesa. Lazima kila Mkristo ajue kuingia katika hii nduka kila wakati na kwenda kujinunua upya. Labda umefanya dhambi ukawa wa shetani, unajinunua upya kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana wakati ule tunapoenda kwenye mkutano kuhubiri Injili, mikutano ya nje, huko huko tunapatananga na watu wengi ambao hawajaokoka. Mara nyingi Mungu anakuanga amekusudia mtu mahali aokoke, na huyo mtu ili aokoke lazima, because katika ulimwengu wa kiroho hakunanga corruption, kwamba nimemiliki huyu mtu, shetani anasema nimemiliki huyu mtu, na alafu nasema kwa jina la Yesu Kristo, yani aachiwe hivi hivi. Hapana, huyu mtu ndio aachiwe, lazima umlipe shetani kwanza, maana shetani amemiliki kihalali. Ndio maana utaona kwamba Mungu hakuenda kifua mbele akasema kwamba shetani muachie, waachieni hawa watu. Hapana, alilipa shetani, maana in the spiritual realm, mama, katika ulimwengu wa kiroho hakunanga corruption. Ukifanya dhambi unastahili kufa, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na ili usife unafaa ulipe gharama, unafaa ulipe deni ili usife. Na hii deni ambao unailipa ama ile gharama unailipa ni damu ya Yesu Kristo. It is the blood of Jesus ndio huo unailipa kama gharama, ili shetani asije akakuchinja akakuua. Kwa hivyo tukienda kwenye mkutano, yule mtu ambaye Mungu anakuanga ametarget, yule mtu lazima tumnunue kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20 nasema kwamba tulinunuliwa kwa damu. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo huwa inatumika katika kununua katika ulimwengu wa kiroho. Hauwezi ukamkomboa mtu tu kutoka kwa ufalme wa giza kama haujajua kuingia kwenye hii duka ambao kuna bidhaa ya damu ya Yesu Kristo, ukaitisha hiyo damu ya Yesu Kristo ukaenda kuwakomboa watu wakatoka katika ufalme wa giza. Maana hao watu shetani aliwakamata kwa dhambi. Shetani alitia kiu ya dhambi ndani yao watu wakafanya dhambi. Walipofanya dhambi akawamiliki. Maana dhambi nimekuambia ni mnyororo wa kufuta mtu ukamleta katika ufalme wa mbingu wa shetani. Lakini neema nayo ndio mnyororo ambao Yesu anatumianga ili kutufuta katika ufalme wake. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 5 na mstari wa 20 na 21, maandiko yasema ya kwamba dhambi ilipoongezeka ndipo neema ilipoongezeka. Ili tufutwe kutoka kwa dhambi, neema lazima iongezeke ya kufuta watu watoke kwa dhambi, kwa shetani. Lakini ile shetani afute watu katika ufalme wake, lazima dhambi izidi kuongezeka. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ako pale na ajui umuhimu wa neema na damu ya Yesu Kristo, maana hizi ni vitu ambazo hazinunuliwi kwa pesa, kuna uwezekano yule mtu asije akafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea kuhusiana na damu ya Yesu Kristo. Nikakwambia kwamba damu ya Yesu Kristo number one huwa inatumika katika kutununua sisi, kutukomboa, lakini pia kubageni chochote ambacho unakihitaji. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 24, maandiko yanasema ya kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenao mema, ina bargain. Inaweza ikabageni ploti ambayo unahitaji ujenge kanisa. Inaweza ikabageni kuhusiana na uzima wako, kuhusiana na wewe ukue huru, ikabageni. Inaweza, lakini pia inaweza ikakuhadi value. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 1:18, maandiko yasema ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, ila kwa damu ya dhamana, damu ambayo iko na value, inatuhadi value unapokuwa.